Mandhari ya kuvutia kisiwa cha Lamu huwa ni ya kusisimua siku zote. Majumba yake ya kale na ya kihistoria pamoja na ukarimu wa wenyeji wake huwafanya wageni kujihisi kuwa wako nyumbani. Kwa mantiki hii, mtalii Sarah Hilwat kutoka taifa la Ubelgiji aliwasili kisiwani humu mwaka mmoja uliopita, lengo lake kuu ikiwa ni
Mwanzo nilipokuja Kenya nilikuwa Nairobi kwa masters yangu, nikafanyia utafiti kuhusu Sheng. Alafu nilipokuja hapa Lamu hata sikuzungumza Kiswahili sanifu. Nilizungumza Sheng, yani hata sikuweza kumaliza sentence moja kwa Kiswahili.
na tangu wakati huo amepata fursa ya kutangamana na wenyeji na kuwa na maingiliano nao, na kwa sasa amekuwa kama mmoja wao, kuanzia mavazi, matamshi na hata lafudhi anayoongea, nayo ni dhahiri kwamba amewapiku wengi wanaona haya kutumia lugha teule ya Kiswahili.
Mimi kwa maoni yangu usifuate lugha ya watu wengine. Ni vizuri kuzungumza Kiingereza. I mean, it's important to speak English. See, it's an international language. Lakini haimaanishi kwamba uache lugha yako, uache Kiswahili. Kiswahili ni lugha ya Kenya. It's a national language pia. Alafu ni muhimu kujitambua kama Mkenya Mwafrika ambaye yani anazungumza lugha ya hapa kuliko yani kushika lugha ya watu wengine.
Ufasaha wake wa lugha ndio ulinipelekea kutaka kujua mbona akachagua kisiwa cha Lamu kama sehemu yake ya utafiti.
Yani Lamu ni sehemu tofauti kabisa, hata wezi yani kuna wazungu wengi wakija hapa wanashangaa. It's a different kind of place. Na watu wa Lamu ni watu wazuri sana. Ikiwa wewe unaishi pamoja nao vizuri, ni watu wazuri sana. Yani it's a place kama yani it's very welcoming. Ukija hapa na wewe una heshima za utamaduni na mila na desturi za hapa, watu watakuwa yani wataishi vizuri nawe hapa kabisa.
Na je, Sara ana mipango ya kuondoka hivi karibuni?
Alafu nikaona mpaka nishike zile lahaja lazima niketi kidogo muda mrefu. Lakini pia sina hamu ya kuondoka kwa sababu yani kwanza nilivyosema watu wa Lamu vizuri sana. Na hapa yani maisha tofauti, hakuna stress.
Tofauti na Wakenya wanaoipa lugha ya Kiingereza kipaumbele, Sara anajivunia kutamka lugha ya Kiswahili na haoni fedheha kuitwa Sara Mswahili.
Mwaka mmoja uliopita sikuweza hata kumaliza sentence moja kwa Kiswahili. Najua bado kuna makosa, yani nikizungumza kwa haraka nasema makosa. Kuna mambo mengine yani najua nakosa kidogo.
Na kwa wanaoona aibu kuzungumza Kiswahili, basi ole wenu. Kiswahili ni lugha kubwa inayoheshimika na kuenziwa na wageni, isije ikawa kisa cha mvunja nchi ni mwananchi.
Nilifika Kenya hata sikutaka kutoka. Tukaja Kenya, yani tukatembea, yani kwa raha zetu tu.
Nami niliondoka Lamu kwa raha zangu na majonzi tele moyoni.